Kwa majina naitwa Chris Mzumbwe, ni mtaalamu wa saikolojia. Asili ya mwanaume ni kwamba inapofikia age, kwa mfano unapofikia age ya miaka 25 kwenda juu, tunategemea ni mwanaume ambaye utakuwa unafikiria mwisho wa siku kwamba utakuwa na kizazi chako. Huyo ndo mwanaume. Yaani misingi ya mwanaume kichwani kwake ni kwamba anategemea siku moja atakuwa na kizazi chake. Kizazi manake nini? Kizazi manake ni kitu ambacho kitaendeleza kile kitu ambacho umekianza. Kwa hiyo mwanaume yoyote yule kichwani mwake anafikiria siku moja kuwa na kizazi chake. Ukikutana na mwanaume hana mawazo ya kuwa na kizazi chake au hafikirii kuoa, huyu sio mwanaume. Huyu ni mwanaume ambaye ana shida ya tatizo la akili. Kwa hiyo sasa, mwanaume yoyote lazima afikirie kuwa na kizazi. Kwa sababu gani? Tunategemea kibinadamu sasa, tunasema kila mtu katika maisha tunayoishi kuna kusudi, alafu kuna uwezo wa kukamilisha kusudi lako, alafu kuna hatima. Ukishajua kama mwanaume kuna hatima yangu, labda nitafikisha miaka 60 sitakuwepo. Je, nitapokuwa mimi sipo, ni kwamba wa kuendeleza pale nilipoishia ni kile kizazi changu. Kwa hiyo mwanaume kamili ni yule anayeamini kwenye kizazi ambacho kitatoka kwenye viuno vyake. Tofauti na ulimwengu wa sasa hivi, watu hawana maarifa, wanafikiri kuingia kwenye mahusiano ni kama kwenda jehanamu, ambayo imepelekea na kwa wanawake sasa hivi wanasema kuolewa hakuna ishu. Ni kuweke wazi kwamba hakuna mahala popote na sehemu yoyote ambapo mwanamke ana option ya kuchagua mwanaume. Mwanamke ana option tu ya kukubali yule mwanaume aliyekuja au kumkataa, lakini sio kufanya choice ya kwamba kuolewa ama kutokuoa.